Akasema kubaka. Hey, kubaka nini? Akasema kubaka ni kitendo cha kuichekecha miili bila hiari ya mmojawapo. Mmoja anakuwa amefurahi na yuko tayari kuchekecha, lakini mchekechwaji anakuwa bado hayuko tayari. Kwa hiyo anamlazimisha. Maandiko yanasema hivi, akamtenza kwa nguvu. Kwa hiyo huo ndo ubakaji. Akasema hilo tukio sijawahi kufanya. Wewe? Akasema nimewahi. Kweli? Ya, nimebaka sana. Okay, ndio maana sasa ndio lazima tukubaliane, huwezi kumwelekeza mtu jambo ambalo hujawahi kufanya. Kila mwizi anajua namna ya kuiba, kila muongo anajua namna ya kudanganya, kila mlaghai anajua namna ya kulaghai, eh? Kila tapeli anajua namna ya kutapeli. Yonadabu, maandiko yanasema Samueli wa pili sura ya 13, anamuelekeza Amnon mchakato wa kubaka. Anamwambia usijisikie vibaya ndugu yangu, usiumie kabisa. Cha kufanya ugua. Ugonjwa gani unaupenda? Malaria. Kichaa? Hapana. Homa ya manjano? Nini huwa unaupenda huo ugonjwa? Akasema napenda vidonda vya tumbo. Akasema all right, tunaanza na huo, ugua vidonda. Akamwandikia script pale kama igizo. Soma kwa muda wako utashangaa. Samueli wa pili sura ya 13 pale maandiko yanasema hivi, akamwambia ugua ugonjwa wa uongo ila unaopenda, ugonjwa ambao unaendana na kupenda kula. Maana magonjwa yote wagonjwa huwa hawataki kula, lakini ugonjwa huu wa Amnon alivyoandikiwa script na Yonadab, akamwambia hivi, ugua ugonjwa unaopenda mikate. Ni ugonjwa gani huo kama sio vidonda vya tumbo? Jamaa akasema hivi, sawa, naumwa he, nikishaumwa akamwambia jifanye huko maututi sana, halafu lala chumbani.